Ikiwa ni asubuhi njema nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, sifa na utukufu ni kwake, maana ni mwaminifu, ametupa kibali, ametulinda, ametuwezesha, tumeamka tukiwa wazima na tunaendelea na kazi. Tunamtukuza yeye Bwana Yesu ambaye yu nasi kila wakati, anatuongoza kila hatua tunayoipitia. Nikusalimu katika jina la Yesu, nikukaribishe uweze kujifunza kwenye kipindi hiki cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, na kukaribisha uwe nasi hadi saa 4 asubuhi. Leo utakwenda kujifunza juu ya somo linalohusu uaminifu wa Mungu kwa watu wake. Hilo ndilo somo ambalo utakwenda kufundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Nina imani kile ambacho kitafundishwa kitakutia moyo. Mimi naitwa Tekla Elias. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Shalom, shalom, wana wa Mungu. Ninambariki Mungu wangu na ninampa heshima na utukufu kwa kuweza kutuinua kwa mkono wake. Basi twende tukaombe. Bwana wa majeshi, uliye mtakatifu, uliye Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lako, wewe ambaye ni mwaminifu siku zote, hujawahi kuniacha wala kunipungukia. Katika kila hatua ya maisha yangu umekuwa pamoja nami toka uliponiumba na hata sasa bado uko pamoja nami. Naamini kabisa hata msikilizaji wangu bado Mungu naendelea kuonyesha uaminifu wako juu ya maisha yake. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo ambayo umeifanya kwa utukufu wako, maana wewe ni Mungu usiyehojiwa wala kuulizwa juu ya yale yanayoendelea chini ya mbingu. Ni katika mpango wako wa uongozi wako na uendeshaji wa utawala wako na mamlaka yako isiyoulizwa wala kuhojiwa. Wewe ni mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, uliyejaa rehema na neema. Mungu uponyaye unaitwa Jehova Rafa. Ndio maana umetuponya siku ya leo ili tuendelee kukutumikia na kukutukuza na kuliabudu jina lako. Na kwa kuwa jina lako linaitwa Mungu unaponya, Jehova Rafa, ukaendelee kuponya anga la Tanzania, ukatuponye dhidi ya tauni na uwele wa haribu wa dhuhuri, ukatuponye na majanga yanayotoka mashariki ya mbali, ukatuponye na laana zinazosukumwa na mapepo na mamlaka za giza. Kazi yake ni kuua, kuchinja, kuharibu na kuangamiza. Lakini mwana wa Mungu uliye hai Yesu Kristo, wewe ulikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na hotele. Ninaomba uzima juu ya nchi yetu, uzima wa afya, uzima wa watu, uzima wa vitu, uzima wa mali, katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na kila mamlaka na nguvu zote za yule adui. Kazi yake kusababisha hofu kwa maisha ya watu ili wasiweze kumjua Mungu wakawe na amani. Na neno lake Mungu linasema tukujue wewe Mungu ili tuwe na amani, na ndivyo mema yatakavyoweza kutujia. Ninaomba amani juu ya taifa la Tanzania. Ninaomba amani juu ya mioyo ya watu wako ili mema yapate kutujia. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba kwa weza na huruma zako kwa watu wako. Ni katika jina la Yesu, Bwana wa majeshi. Amen. Basi tunaenda kujifunza juu ya uaminifu wa Mungu kwa watu wake. Nasema Mungu ni mwaminifu kwa watu wake kwa sababu kama tungeweza kujua ulimwengu mwingine ulio kinyume na Mungu wetu, unachoazimia kufanya na unachokifanya, ndio maana dunia inaonekana kama imesimama.
Kila kitu kimesimama, kwa lugha ya Kiingereza kuwa standoff. Ndio maana kila kitu hakiendelei, shughuli mbalimbali za wanadamu haziendelei kama dunia imesimama. Lakini tukisoma kwenye Zaburi ya 30, Zaburi ya 89 mstari wa 33 hadi 35, tunamuona Daudi anazungumzia mambo kadha wa kadha yanayohusu uaminifu wa Mungu, kwamba sio uongo. Mungu ni mwaminifu na uaminifu wake sio uongo. Tutaona kwa nini dunia leo imesimama. Kwa nini watu wamejaa hofu ya kufa. Kila mtu anaona kifo. Na wakati tunapata unabii wa mwaka ulisema ni mwaka wa kutiwa nguvu. Maana yake nini? Kuna mambo ambayo yatatokana na hali na mazingira mbalimbali katika maisha ya mtu. Lakini Mungu anatutia nguvu ili tuendelee mbele bila kuangalia yale yanayomzunguka au yanayokuzunguka. Basi twende tukasome kwanza Zaburi ya 89 mstari wa 33 hadi 35.
Lakini fadhili zangu zitamuondolea yeye, wala sitafanya.
Sitamuondolea yeye. Rudia.
Lakini fadhili zangu sitamuondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitalihalifu agano langu, sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Tunaona Daudi anasema Mungu amemwambia Daudi, lakini fadhili zake hatamuondolea yeye, yaani Daudi, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitalihalifu agano langu, sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Na hapa anayezungumzwa Daudi leo sio Daudi aliyekuwa mfalme wa Israeli. Bado neno la Mungu linaishi kwa ajili yako, juu ya fadhili zake kwenye maisha ya kila mtu, wala hatafanya uaminifu wake kwako kuwa uongo, na wala hawezi kulihalifu agano lake juu yako, wala hawezi kubadili neno lake lililotoka midomoni mwake, na wala hatasema uongo kwa utakatifu wake. Mungu ni Mungu wa agano au Mungu wa maagano. Na ndio maana tunaona agano la kale, agano jipya. Na haya maagano yote mawili bado yanatembea kwa watu wanaoishi wakiliamini agano lake. Yeye ni Mungu ashikae maagano, na uaminifu wake kwa watu wake ni katika agano lake. Agano ni uthibitisho wa kile alichokisema kwa watu wake, na ndio maana anaitwa Mungu ambaye ni mwaminifu, Mungu ambaye ni mtakatifu. Katika utakatifu wake hajawahi kusema uongo, hajawahi kujipinga. Akisema atakuponya, anakuponya. Kama anaitwa Jehova Rafa, Mungu aponyaye, ambaye hatatia maradhi uyajuayo aliyowapiga wa Misri hata yatia kwako. Ingawa tutapata dalili za maambukizi, tutapata dalili za mashambulizi, hizo ni dalili na huo ni upepo. Lakini Mungu amesimama katika uaminifu wake, katika agano lake, katika utakatifu wake, kuhakikisha unaponywa au unapona. Kama Mungu yeye ni mwaminifu na utakatifu wake ni katika agano lake, kwa sababu yake ahadi zake ni takatifu Kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Tunaposema Mungu ni mtakatifu, maana yake ni mwaminifu anayeishi katika agano lake au maagano yake bila kuyakiuka au bila kuondoka katika kile alichokisema. Mungu si mtu aseme uongo. Mungu si mwanadamu ajute juu ya kile alichokiahidi. Neno lake ni takatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Na kwa sababu Mungu ni mtakatifu, yeye ni mwaminifu. Ni lazima hapa tuanze kuangalia mambo unayoyapitia, maisha ambayo unayaishi leo, ambayo yana songo mbingo, yana viunzi, yana changamoto, yana majaribu, yana mambo kadha wa kadha. Je, yanamfanya Mungu asiendelee kuwa mtakatifu au asiendelee kuwa mwaminifu? Je, yanamfanya Mungu asiendelee kushikilia agano lake? Ukirudi kwenye kitabu cha Isaya, anasema hivi, Isaya 43, anza mstari wa kwanza.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi: Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Haleluya. Angalia jinsi Mungu alivyo katika ahadi zake, katika neno lake, katika utakatifu wake na katika uaminifu wake. Kama mwanadamu hapitii kwenye mambo magumu, kwa nini Mungu anamwambia Yakobo aliyemhuruku, aliyemuumba, tena akampa na jina akamuita Israel, tena akamwambia usiogope, maana yeye amemkomboa na amemuita kwa jina lake, ya kwamba yeye ni wa kwake. Na pia tunaona huyo huyo Yakobo aliyebadilishiwa jina akaitwa Israel kwa jina jipya, anaambiwa upitapo katika maji mengi. Mungu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, asiyebadilika wala kubadilishwa na mazingira wala hali tunazokutana nazo. Tunapopita katika maji mengi, bado Mungu anaendelea kuitwa Mungu, na utakatifu wake bado unasimama, na uaminifu wake bado unasimama, na ahadi zake bado ni zile zile, na neno lake bado limehakikishwa. Na katika mito ya maji mengi haitakugharikisha. Upitapo katika moto hautaungua, wala mwali wa moto hautakuteketeza. Kwa tunamuona Mungu huyu ambaye amekuwa mwaminifu kwa watu wake, ana hakika na anahakikisha, anathibitisha ya kwamba bado yeye ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Katika somo hili tutajifunza uaminifu wa Mungu kwa watu wake walioko ndani ya agano lake, katika kutekeleza ahadi alizoziahidi au alizowaahidi watu wake. Kuna wema wake na fadhili zake ambazo huwa hazipungui. Hata kama leo umepita kwenye maji mengi, bado wema wake na utakatifu wake na uaminifu wake na fadhili zake ziko pale pale. Lakini kabla hatujaendelea, tutaangalia mambo kadha wa kadha yanayotokana na mistari ambayo tumeweza kuisoma kwenye kitabu cha Zaburi. Kuna maneno yaliyozaliwa mawili. Kuna neno linaitwa agano na kuna neno linaitwa uaminifu. Labda nianze kutafsiri nini maana ya agano. Agano ni makubaliano ya pande mbili.
yenye masharti ambayo kila upande unatakiwa au unapaswa kutekelezwa, na ahadi ambayo kila upande inapaswa kutimizwa kwa kila mwenza. Sasa hili agano ambalo tunalizungumza katika hali ya kutafsiri kwa Mungu halina pande mbili. Agano linaambatana na kiapo kinachothibitisha uhakika wa utimilizaji wa ahadi za kila upande ulioahidi, na una uhakika wa kutekeleza kile ulichokiahidi. Na masharti ya agano husika lazima yatekelezeke. Lakini maagano baina ya Mungu na mwanadamu yanatofautiana na maagano yaliyowekwa kati ya mwanadamu na mwanadamu. Na ndio maana ukiangalia tafsiri ya agano kwa lugha ya kibinadamu au katika uhalisia wa kibinadamu, ni masharti yaliyowekwa na pande mbili, na kila upande lazima utimilize jukumu lake au wajibu wake juu ya kutekeleza kile kilichoahidiwa. Kwa tunaona Mungu hana mapatano na mtu, na Mungu hafanyi mapatano na mtu. Kwa hiyo tunaona maagano au mapatano yanayoweka masharti yanayozingatia utekelezwaji wa kile ambacho mwanadamu amemwekea mwenzake au kikundi na kikundi au mtu na mtu. Kwa hiyo maagano yote yanadumu na yana lazima yatekelezeke ili lile agano liweze kuwa na maana halisi na kuzaa kile ambacho kimeahidiwa. Basi inabidi kila mmoja aweze kutoa mchango wa kile walichoahidiana. Kwa hiyo kama nilivyosema, katika agano la Mungu na watu wake, siku zote Mungu ni mtoaji na mweka maagano au mapatano ambayo yeye anayoyatoa yanakuwa na mlinganyo sahihi katika kutekeleza katika upande wa sehemu yake. Ye Mungu aangalii mwanadamu anatekeleza nini. Ndio maana anaitwa Mungu wa agano au Mungu wa maagano. Mwanadamu yeye yupo tu kwa ajili ya kufanya kile ambacho amepewa kufanya katika zile ahadi zake kukiishi. Mwanadamu siku zote katika agano lake na Mungu, yeye ni mpokeaji tu wa ahadi za Mungu katika agano ambazo zimetolewa kwa neema tu. Na ndio maana ukiangalia upande wa agano la Mungu, yeye Mungu ndio mtoaji wa lile agano, mtekelezaji ambaye anatoa mlinganyo sawa. Kwa hiyo kila mmoja anapata sehemu yake, kwa sababu yeye ni Mungu, yeye ni Baba wa wote wenye mwili, yeye ndiye anayewafanya waishi, yeye ndiye ameweka zile ahadi waziishi ili waweze kupata kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yao. Kwa hiyo sisi wote tunaishi kwa neema kama wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu hupokea ahadi za agano la Mungu kwa neema tu. Kwa hiyo kuishi kwako huwezi kumdai Mungu chochote, hata kama utafanya utumishi mkubwa, hata kama utafanya vitu vikubwa, bado huna haki ya kudai chochote. Kwa hiyo tunaishi katika agano, na ili agano linatekelezeka na Mungu kwa neema tu. Ndio maana tunaishi chini ya ahadi zake. Kwa hiyo tumeona agano kibinadamu ni makubaliano ya pande mbili zenye masharti ambayo kila upande unapewa nafasi ya utekelezaji wake wa zile ahadi ambao kila upande unapaswa kutimiza kwa kila mwenza. Kwa hiyo wana wa Mungu, Ni lazima tujue ya kwamba Mungu ni Mungu wa agano. Yeye huwa halihalifu agano lake, ni mwaminifu. Ndio maana ya uaminifu wake, na ndio maana leo somo la leo linasema uaminifu wa Mungu kwa watu wake. Tutaangalia kwa sehemu nini maana ya uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu ni tabia ya Mungu. Kwa hivyo kama Mungu ni mwaminifu, maana yake ni tabia yake. Kama alivyo Mungu wa agano, basi ni tabia yake. Kwa mfano, kila mtu anajua tabia aliyonayo, na hii tabia inaweza ikawa kinzani kwa maendeleo yake, kwa mahusiano yake na watu wengine. Lakini Mungu, uaminifu wake kama tabia yake haileti ukinzani au ukinzani wa mahusiano kati ya mtu na mtu. Unajenga mahusiano. Kwa hivyo kama Mungu yeye ni mwaminifu na ni tabia ya Mungu kuwa mwaminifu. Kwa hivyo ni tabia ya kuwa mmoja katika mambo aliyoyaahidi bila kubadilika badilika. Kwa hiyo yeye hana kivuli cha kugeuka geuka. Kila alichokiahidi kwa watu wake anakitimiliza, anakitekeleza kwa yeyote yule, bila kuangalia sura, kabila, jinsia, ili mradi Mungu amesema kwenye uaminifu wake, basi anatenda. Mungu kwa kuwa yeye ni mwaminifu na ni tabia yake ya uaminifu, amekuwa mkweli katika mambo yote ambaye ameahidi kwa watu wake bila kusema uongo. Kwa nini ninafundisha uaminifu wa Mungu? Kwa sababu kama Mungu asingekuwa ameahidi kulingana na mambo yanayoendelea duniani na mamlaka za giza zilivyopata nafasi kutukuzwa na wanadamu wanavyoziogopa mamlaka za giza na wakazipa nafasi, na wale wote ambao wanamtumikia yule adui Ibilisi au Lusifa kwa ajili ya kuyatenda mapenzi yake ili wanadamu wote wamsujudie, asingebaki mwanadamu hata mmoja kulingana na hali ilivyo duniani. Lakini kwa sababu ya uaminifu wake na kutokubadilika kwake kwa sababu yoyote ile, na ukweli wa Mungu katika mambo yoyote aliyoyaahidi kwetu bila kusema uongo, ndio maana bado tunaishi, na ndio maana leo naisikia sauti ya Mwemezi. Usingeweza kuisikia kama Mungu asingekuwa mwaminifu kwangu. Mungu yeye ni mmoja katika maneno na matendo yake. Anafanana na yale aliyoyasema katika umoja wake, katika matendo yake hajawahi kunyumbulika au kubadilishwa na mazingira au na hali yoyote inayoweza kujitokeza. Kwa mfano, dunia inakabiliana na majanga mbalimbali ya kimaumbile, ya kimazingira, hali ya hewa, mara nzige, mara majanga ya korona, mara hiki, mara kile. Lakini bado Mungu anasimama katika ukweli wake. Kwa hivyo kama yeye ni mmoja, kama yeye ni mmoja na maneno yake ni mamoja kulingana na matendo yake, yeye anaendelea kuwa mkweli katika maneno yake na matendo yake. Kwa hiyo hajawahi kusema uongo, nyakati hadi nyakati. Ndio maana anasema majira na nyakati hayatakoma.
Ndio maana bado tunayaona majira na nyakati. Hata kama anga litageuka kuwa shaba, hata kama jua litashuka likaongeza joto la dunia, bado Mungu ataendelea kuwa Mungu. Anasema yote yatapita, lakini neno lake halitapita hata yodi moja. Kizazi hadi kizazi, pasipo yeye kubadilika wala kugeuka kabisa. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hii ni tabia ya Mungu na ndio utakatifu wake. Anaitwa Mungu aliye mtakatifu. Kwa hiyo tumeona Mungu ni Mungu wa maagano, ambaye anashika maagano yake, anatoa kulingana na kila alichokiahidi bila kuangalia upande wa pili umetekeleza vipi, kwa sababu yeye ni mwaminifu tena ni mtakatifu. Tuone sehemu ya tatu ya huyu Mungu ambaye ni mwaminifu kwa watu wake. Tunaposema Mungu ni mtakatifu, tuone utakatifu wake maana yake nini? Wanadamu wote wanaoishi chini ya jua wangetamani kumuona Mungu kwa macho yao, na wengine wangetamani wapande pale alipo waanze kumuuliza kwa nini ndugu zao wamekufa, kama wale waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli. Walijenga mnara wa Babeli wakitaka kumuuliza Mungu kwa nini ndugu zao walikufa kwa gharika. Sasa sikiliza, utakatifu maana yake ni kutengwa. Mungu wetu ni Mungu aliyejitenga, ambaye ni mtakatifu kwa sababu amejitenga na dunia hii iliyojaa uchafu, imejaa mambo mabaya. Wanadamu, kila mwanadamu anayeishi chini ya jua ana mawazo mabaya. Hata kama Mungu angetenda jema, bado ana mawazo mabaya. Kwa hivyo, Zaburi ya 60 mstari wa 6.
Zaburi 60 mstari wa 6. Mungu amenena kwa utakatifu wake, nami nitashangilia.
Mungu amenena kwa utakatifu wake, naye atashangilia, nami nitashangilia. Hii ina maana ya kuwa iwapo Mungu amenena kwa utakatifu wake, kamwe hawezi kubadilika. Huo ndio uaminifu wake na huo ndio utakatifu wake wa Mungu. Wana wa Mungu, kipindi tulicho nacho ni kipindi cha kutiwa nguvu na Mungu, ili tuweze kuyaona yale yaliyoko kwenye ahadi zake, yaliyohakikishwa, yasiyogeuzwa wala kubadilishwa, kama Mungu alivyo mwema, mwaminifu, tena mwingi wa fadhili katika watu wake wanaomwamini. Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu katika agano lake na watu wake. Sema Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwaminifu katika agano lake na watu wake. Kwa hiyo yeye hawezi kulihalifu hata siku moja agano lake. Ni vema watu wa Mungu kwa kila agano waweze kutambua ya kuwa Mungu ni Mungu aliye mtakatifu, ni Mungu aliye mwaminifu. Kwa hivyo sema Mungu ni mtakatifu. Sema tena Mungu ni mtakatifu. Sema tena Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mwaminifu katika agano lake kwako.
au kwangu. Kwa hivyo yeye kwa kuwa ni mwaminifu, ni mtakatifu, yeye hutanguliza uaminifu wake na utakatifu wake katika agano lake na watu wake kabla ya mambo yote. Kwa hiyo yeye anajali. Unavyoona mzazi hawezi kula kabla ya mtoto, hata kama ingekuwepo njaa kiasi gani, lazima mtoto atangulizwe. Nilikuwa naangalia jinsi ambavyo ndege wanavyoyatanguliza makinda. Sasa kama tunazidiwa na ndege wanaojali sana maisha ya makinda, tujifunze kwa viumbe hai wanavyoishi kwa kutanguliza. Na hata Biblia inasema tunatakiwa kuwatanguliza wenzetu. Nimesema nimekuwa nikifanya utafiti na angalia sana jinsi ambavyo ndege wenye makinda wanavyowatanguliza makinda yao. Wanameza wadudu huko, wanameza matunda kule, wanayaweka kwenye kifuko cha akiba. Wakija wanaanza kuwatapikia kila kinda kwenye mdomo wake, mdomo wake, mdomo wake, mpaka kuhakikisha vinashiba. Na hata maji yanabebwa kwenye kifuko, yanaletwa, anatapikia, anatapikia mpaka vile vikinda vyote vinapata chakula, vinapata na maji. Kwa hivyo tunaposema Mungu ni mwaminifu na ndio utakatifu wake na ndio agano lake, maana yake yeye ni mwaminifu katika uaminifu wake, katika agano lake, kwa mambo yake yote kwa ajili ya watu wake, anawatanguliza. Ndio maana wanadamu waliokufa si kwamba wametenda dhambi au wana makosa, ndio maana wamekufa kwa korona au wamekufa kwa malaria au kwa vifafa. La hasha. Yeye hutanguliza uaminifu wake na utakatifu wake katika agano lake kwa watu wake katika kila jambo au katika mambo yote. Uaminifu na utakatifu wake ndio msingi na nguzo katika agano lake na watu wake. Kwa ujue kwamba Mungu si kwamba haoni shida unazozipitia, si kwamba haoni majaribu unayoyapitia, la hasha, anaona, kwa sababu ndio msingi na nguzo katika agano lake kwako au kwa watu wake, kizazi hadi kizazi, milele na milele yote. Bado Mungu yeye ni mtakatifu, ni mwaminifu katika kutanguliza agano lake katika mambo yote. Na kwa sababu hiyo Mungu huapa katika utakatifu wake, kama tulivyosoma Zaburi ya 60. Anasema Mungu amenena katika utakatifu wake, maana yake ameapa. Kila anapoliweka agano lake na watu wake, huapa kwa uaminifu wake anapoliweka agano lake na watu wake. Hakengeuki, habadiliki, hageuzwi wala hageuki. Mambo yote hayo hutendeka na kutufikia kwa neema. Kwa mfano, hebu jiulize, watu wangapi ambao wamepona au wameponea chupuchupu kwenye ajali? Mimi nimewahi kupona kwenye ajali mbalimbali. Nimeponea chupuchupu, wanasema nimeponea chupuchupu. Tumepona kwa neema. Na wewe umepona hata korona kwa neema, kwa sababu Mungu anaachilia uwepo wake kwa watu wake. Wale ambao wataguswa na ile neema na wataikubali hiyo neema watapona.
Na ndio maana mwaka huu ni mwaka wa kutiwa nguvu, wapendwa. Kama utachukua ni kitu cha kawaida, ni maneno ya kawaida, utasema liliandikwa kwenye Biblia mpaka leo lipo linaishi, lakini nataka nikwambie linatumika sasa katika wakati wake. Hayo ni majira ya kutiwa nguvu, ili Mungu yale yanayotendeka kwenye ulimwengu wa roho yaweze kutufikia kwa neema. Utakatifu na uaminifu wake tunapaswa kuvipokea kwa neema katika Kristo Yesu, si katika ubora wa matendo yetu katika agano hilo. La hasha, si kwa sababu sisi ni wakamilifu sana, watakatifu sana, si kwa sababu sisi ni wazuri mno, bali ni kwa neema tu. Kuna watu wanaikataa neema, lakini nataka nikuambie neema ni kitu cha msingi zaidi. Tutarudi kwenye Zaburi ya 89, tutaona mambo ambayo ameyaainisha Mfalme Daudi kuonyesha juu ya agano na mteule wake na kadhalika. Kinachomfanya Mungu asigeuke geuke katika yale aliyoyasema ni uaminifu wake na utakatifu wake ambavyo kwavyo ameviapa yeye. Sisi tunaweza kumtenda Mungu dhambi, tunaweza tukawaza vibaya juu ya Mungu, na tunaweza tukawakosea watu, tunaweza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na wengi tunafanya hivyo. Lakini uaminifu wa Mungu kwetu hauwezi kuwa uongo kwa sababu ya dhambi tulizotenda, makosa tuliyoyafanya, maisha tunayoyaishi yasiyompendeza Mungu. Wala utakatifu wake hauwezi kugeuka kwa sababu eti kuna wanadamu ambao wamemkataa Mungu. Uaminifu wake kwetu ni wa milele na milele, vizazi hadi vizazi. Utakatifu wake ni kizazi hadi kizazi bila kugeuka. Tutamwangalia Mungu anavyomwambia Daudi kwenye ile Zaburi ya 89 mstari wa 3 na wa 4. Tutaruka tutaenda mstari wa 29, 31, 32 na 33. Tutaruka hiyo mistari. Zaburi ya 89 mstari wa 3, wa 4, wa 29, wa 30 hadi 33.
Zaburi 89 mstari wa 34. Mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Mstari wa 3 na wa 4, alafu unaruka unaenda mstari wa 29 mpaka 33. Nimefanya agano, mstari wa 3 na wa 4,
Zaburi 89 mstari wa 3. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Wazao wake nao nitawadumisha milele, na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu.
29, dumisha milele.
Wanawe wakiiacha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu, wakiziharifu amri zangu, wasiyashike maagano yangu, basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo, na uovu wao kwa mapigo. Lakini fadhili zangu sitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo.
Amina. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu, wazao wako nitawafanya imara milele, Nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Kama ilivyo, haijawahi kubadilika, kama alivyomwapia Daudi. Wazao wake nao nitawadumisha milele, na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Unaona hapa ule mstari wa 31, wakizialifu amri zangu, wasiyashike maagizo yangu, basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo. Kumbe mambo mengine unaweza ukakuta Mungu anaturudi kwa fimbo na uovu wao kwa mapigo, kama unavyoyaona duniani leo yanaendelea. Lakini fadhili zangu sitamuondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Katika maandiko haya ambayo tunayaona, Mungu anakiri na kusema ya kuwa amefanya agano lake na mteule wake Daudi. Na niliwahi kufundisha Daudi ni kipenzi cha Mungu. Anasema ya kwamba amemwapia, amemhakikishia, amemthibitishia. Ndiyo maana ya kumwapia, kwamba kila alichokisema hakiwezi kubadilishwa. Tumekwisha kuona Mungu akiapa na kuapa kwa utakatifu na uaminifu wake. Kwa hiyo hawezi kugeuka wala hawezi kubadilika, kwa sababu yeye ni mwaminifu na ni mtakatifu. Hata kama ikitokea tumemtenda Mungu dhambi kama ilivyo duniani sasa, uaminifu na utakatifu wake uko pale pale. Na kwa kuwa ni mwaminifu na ni mtakatifu, yeye anaturudi kwa fimbo yake na kwa mapigo yake. Lazima tukubali kwamba kuna mahali tumejichanganya. Tukirudi na kurejea kwake, tunaukuta uaminifu wake na utakatifu wake uko pale pale. Huyu ndiye Mungu na ndiye mwaminifu na uaminifu wa jina lake na utakatifu wa jina lake. Kwa kila mwanadamu ajue hivyo. Anaitwa Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu. Sema Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu. Sema tena Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu. Nataka nikwambie mpendwa, iwapo utajua uaminifu wa Mungu na utakatifu wake kwako, daima hutakuwa na mashaka juu ya jambo lolote kwenye maisha yako. Tukiendelea kumwamini yeye, tutauamini utakatifu wake, tutauamini uaminifu wake bila hata kuwa na mashaka. Hata kama tutapita katika nyakati ngumu kama hizi tunazopitia, hata kama tutapita nyakati zilizo mbaya kama tulivyosoma kitabu cha Isaya, upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha. Hata kama tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, nyakati ngumu za giza, nyakati za kutisha kama tulizopo, ndio maana mwaka wa kutiwa nguvu. Nataka nirudie tena, hata kama tunapita katika nyakati ngumu, hata kama tunapita katika nyakati zilizo mbaya za kutisha au zenye kutisha, hata kama tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hata kama tunapita kwenye ncha ya kutisha, bado hatutaona hofu wala hatutatetereka, kwa sababu tuna hakika ya uaminifu wake na utakatifu wake kwetu. Kuna wakati tunafika tunaona kabisa kifo mlangoni, unakiona kabisa harufu ya kifo. Huo ndio wakati wa kumtafuta Bwana.
Huo ndio wakati wa toba. Huo ndio wakati wa kutafuta rehema, kuuliza huruma za Mungu. Huu mwaka wa kutiwa nguvu nimesema utakuwa ni wa gharama sana, na utakuwa unashangaa tu maneno huwa nasema, unafikiri labda Mwemezi ameongea. Ni kweli kabisa, lazima uanze ukutane na chungu ili uje ule tamu. Manake huwezi kupata tamu bila kupata chungu. Uaminifu wa Mungu ni ngao na kigao kwa wale wote wanaoamini uaminifu wake na utakatifu wake. Tusome kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 55 mstari wa 10.
Isaya 55 mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Ndivyo itakavyokuwa neno.
Ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Nirudia. Ukisoma Zaburi ya 89 ule mstari wa 8 anasema hivi: Bwana Mungu wa majeshi, ni nani aliye hodari kama wewe, e Yahu? Anaitwa Yahu. Yahu ni kama mwako, yani mwali wa moto usiotizamika. Yahu ndio maana anaitwa moto ulao. Manake Mungu haonwi kwa macho, na ukimuona Mungu kwa macho unakufa, na uaminifu wako unakuzunguka. Na kwa kuwa uaminifu wa Mungu unamzunguka, basi vivyo hivyo uaminifu wake Mungu unatuzunguka. Mwisho nimalize. Mungu hutenda kwa uaminifu. Nimefundisha polepole kwa upole ili uweze kujua uaminifu wa Mungu kwako jinsi ulivyo. Utendaji wa Mungu umefungwa katika uaminifu wake na utakatifu wake. Kama kuna kitu kinamsukuma Mungu kufanya jambo lolote kwa mtu wake yeyote, ni uaminifu wake na utakatifu wake. Kuna watu wanasema wameoshwa nyota, wametakaswa majina yao, wameenda kuoshwa. Wote huo ni ujinga, ni ubatili tu, ni ujinga wa kibinadamu. Kitu kinachomsukuma Mungu afanye jambo lolote kwako ni uaminifu wake na utakatifu wake. Basi, na Mungu anapotenda, hutenda mambo yote kwa uaminifu wake. Ndio maana nimesema kuna wimbo ule tulikuwa tunaimba zamani. Unajua, tunatakiwa kumpenda Mungu sana sana kuliko vitu vingine tunavyovipenda. Tunatakiwa kumjua Mungu sana ili tuwe na amani katika mapito tunayoyapitia. Kwa sababu hiyo, hatuna haja ya kutilia mashaka utendaji kazi wa Mungu katika kututendea wema na fadhili zake, kwa sababu yeye hutenda kwa uaminifu wake. Tumeona haya mambo mawili, wema na fadhili zake. Tunamuona hapa Daudi Kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 71, anasema hivi: nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakako kwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Ee Mungu wangu, niopoe mikononi mwa mkorofi. Kuna mkorofi yupo. Ndio maana mwaka huu umeitwa mwaka wa kutiwa nguvu, kwa sababu wakorofi watainuka, vitu vingi vitainuka, lakini Mungu atakutia nguvu, utaendelea mbele. Utaomba maombi kama ya Daudi. Tunamuona hapa anasema mstari wa 5, maana ndiwe taraja langu, maana ndiwe taraja langu, Ee Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa. Ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi. Kwa hiyo Mungu hutenda kwa uaminifu wake. Katika utendaji wake Mungu umefungwa kwenye uaminifu wake na utakatifu wake. Kwa kila jambo linalomsukuma kulitenda linatendwa na uaminifu wake na utakatifu wake. Na anapotenda mambo yote kwa uaminifu, basi tuwe na hakika kwamba yeye Mungu atatenda na ataendelea kututendea wema na fadhili zake, kwa sababu yeye hutenda kwa uaminifu wake. Zaburi 33, nimalizia hapo mstari wa 4. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, manake lina uaminifu, uadilifu, ni adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Kweli Mungu ni mwaminifu kwetu. Sema, Mungu ni mwaminifu kwangu, na uaminifu wake haukomi. Sema, uaminifu wake haukomi, unadumu hata milele. Yeye ni mmoja. Sema, yeye ni mmoja, hageuki wala habadiliki, hakuna awezaye kumgeuza kamwe. Wewe uamini uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Haijalishi leo umefiwa. Kufiwa hakumuondolei Mungu uaminifu wake wala